Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amewataka wananchi wa mkoa wa Manyara na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kushiriki katika mbio za Tanzanite Manyara Marathon zinazotarajiwa kufanyika Agosti 22 mwaka 2026, ambapo mbio hizo zinalenga kuchangisha zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ambazo zitatumika kuboresha huduma za afya kwa watoto njiti. Hii ni ripoti zaidi kutoka Manyara.
Alafu mimi samani, lakini maana nimepishana na watu wawili watatu hapa wamekerwa na nguo niliyovaa. Mimi sikuambiwa kama wenzangu wanavaa nguo zile, alafu hatukupewa utaratibu wa nguo gani ya kuvaa. Kwa hiyo leo nilipoamka asubuhi nikaona hii ndio nguo njema zaidi ya kwangu ya kuvaa. Kama kuna niliyemkwaza kutoka ndani ya moyo wangu anisamee. Mwenyewe nimemkwaza yuko wapi? Anyoshe mkono juu. Yaani yule ambaye ameumia kabisa na hii nguo niliyovaa leo hii. Yaani hii hapa. Hii nguo hii hapa hii. Hii. Yaani huu uzi. Nani uliomkera? Basi kama kuna niliyomkera anisamee, mbio zijazo kwa kweli sitovaa. Lakini nitaomba nipo taratibu mapema tunavaa nini? Mnajua msipotupa taratibu mnasogelezea ajali za bure. Ndugu Rasik. Hawe siwezi kufanya jana mambo jana yenyewe tu jana. Ndugu katibu tawala, karibu uwaambie wananchi wa mkoa wa Manyara tarehe 22 mambo yakoje, logistics zikoje.
Tarehe 21 tunapokea wageni kutoka mikoa yote ya Tanzania. Mpaka sasa hivi tuna wananchi ambao wamejiandikisha zaidi ya 1500. Kwa hiyo tunategemea lengo la wananchi 3000 tuliojiwekea tutalivunja. Baada ya kuwapokea tarehe 21, tarehe 22 saa 11:30 tuko kwenye viwanja hivi tunamshamsha. Huu ndio uwanja wa Kwaraa, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ambao mbio hizi ndio zitaanzia. Kwa watoto ambao wa mita 200 watakuweko hapa, wa kilomita 5 watakuweko hapa, kilomita 10, 21 na 42. 11:30 tarehe 22 tuko hapa.
Kipekee kabisa sisi wana Hanang' tumejipanga na tarehe 15 mwezi huu tunazindua ya kwetu, tunamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jogging kama hii. Wana Hanang' jipangeni kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono mkuu wa mkoa.
Jambo hili tumeisha linywa na lazima tulimeze, na tukuondolee wasiwasi kwamba wakuu wa wilaya wote na viongozi wenzangu kwa wilaya ya Kiteto na wilaya ya Babati ambao ni wenyeji, hatutakuangusha na tutahakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa.
Na jambo hili tumelipokea kwa mikono miwili, mikono ya moyo wa shukrani, kwa ajili tunakwenda kuokoa maisha ya watoto wa sasa na wa baadaye, na tunaenda kuliokoa taifa letu.
Kama mbunge mwenyeji wa jimbo la Babati mjini, makao makuu ya mkoa wa Manyara, niwakaribishe wote na ninyi pia muendelee kuwa mabalozi kusema na wengine ili tuweze kushiriki siku hiyo kikamilifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.